Taarifa ambayo sio nzuri sana iliyotufikia mezani mwetu punde kumhusu aliyekuwa First Lady wetu kwenye uongozi wa awamu ya tano, mke wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janeth Magufuli. Kabla sijakupa taarifa hii, mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Iko wazi na inaaminika kila lisilo zuri kwetu basi litakuwa ni baya, na taarifa mbaya au mambo mabaya yaweza kuwa ya aina mbalimbali, ili hali tu yasiwe mazuri kwetu. Taarifa mbaya yaweza kuwa vifo, maradhi, majanga, ajali na mengineyo mengi yasiyo rafiki kwetu. Tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri sana kumhusu aliyekuwa First Lady wetu kwenye uongozi wa awamu ya tano, mjane mama yetu Janeth Magufuli, yani mke wa hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taarifa hizo ambazo sio za kufurahisha zilizothibitishwa ni juu ya hali ya kiafya ya mama Janeth Magufuli, ambapo tumejuzwa na mtoto wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa mama Janeth Magufuli ni mgonjwa. Inadaiwa kuwa mjane mama Janeth ni mgonjwa, ambapo aliugua maradhi ya mshtuko tokea kifo cha mumewe mpendwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taarifa za karibu kabisa zinadai mama Janeth alizidiwa siku mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ulipotoka kuagwa kwa mara ya pili Dar es Salaam kuelekea Zanzibar, mpaka kufikia kuelekea kwa wataalamu wa afya na baadaye akarudi vizuri. Lakini hali yake ikabadilika tena baada ya maziko, ambapo wataalamu wa afya walimuwahi kwa matibabu mpaka sasa ambapo yuko chini ya waangalizi hao, kitu ambacho kimefanya akashindwa shiriki hata siku ya kuiombea taifa na siku ya mwisho ya kumwaga Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumsikilize hapa mtoto wake akitujuza kuhusu hali ya mama yake.
Nitoe fursa hii fupi kabisa kwa sentensi mbili tatu tusikie kutoka familia ya Magufuli na huenda na neno kutoka kwa mama yetu Janeth Magufuli. Karibu sana Joseph, ili uweze kusema neno. Karibu sana. Karibu sana. Huyu ni mtoto wa hayati Rais wa awamu ya tano. Amefika ili kuonyesha mshikamano kama alivyosema shehe, umoja wetu. Karibu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali kabla yote nashukuru, napenda kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweza kutuunganisha katika kongamano hili ili kuenzi yale yaliyoachwa na Rais wa Jamhuri aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante. Kwa nafasi ya pekee napenda kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi, kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi chote ambacho tulimpoteza baba yetu, rais wetu, mpendwa wetu ambaye alikuwa ni rais, aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Pia tunashukuru kwa viongozi wote wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote ambao walishiriki katika kipindi hichi ambacho baba yetu tulimpoteza na mpaka hapo tukapomfikisha katika nyumba yake ya milele hapo Chato. Tunashukuru sana kwa umoja wenu, mlitufariji sana katika hiki kipindi. Pia mimi nimekuja hapa kama mwakilishi, ila mama yangu hakuweza kuja kwa sababu ya tatizo kidogo la kiafya. Alipata kidogo mshtuko baada ya baba kufariki. Kwa hiyo yupo anaendelea na matibabu, lakini anawashukuru sana, anawapenda sana Watanzania wote, viongozi wetu wa dini. Mlitufariji sana katika kipindi hichi ni kigumu, maana ni swala ambalo hamna mtu yote aliyotegemea, ni swala ambalo zito sana kumpoteza mzazi.
Lakini tunawashukuru sana mama, anawashukuru sana watu wote, wananchi wote kwa kuliombea taifa na taifa kuwa katika kipindi cha amani baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Sina maneno mengi sana. Nashukuru pia viongozi wote wa dini walioandaa hili kongamano. Namshukuru viongozi wote ambao wameshirikiana nasi katika kipindi hichi. Tunazidi kuombea, tunazidi kuliombea taifa liwe na amani, liwe na mshikamano, liwe la upendo, liwe na umoja, na tumtangulize Mungu mbele katika kila jambo. Mungu ashindwi chochote. Asanteni jamani.
Mtazamaji wangu, hilo ndilo lilotokea na mimi ni kazi yangu kukujuza kila lile linalotokea. Kwa pamoja ni watake tumuombee mama yetu Janeth Magufuli ili arudi katika afya njema, kwani alilopitia kuondokewa na mumewe ni zito sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.